Na unaweza ukaipata sura ya Yesu kwa jitihada yako. Usimamapo tu, pepo hata akiwa mgumu vipi, ang'ang'anie, atang'oka na mizizi yake, maana una sura yake Yesu. Mgunda mwanangu, ubarikiwe tu, ubarikiwe, maana una moyo wa Petro. Kaeni huko, kaeni huko. Huu ndio wakati wa kutafuta ufalme wa Mungu. Wa kwanza ni wewe.
Tangu 74 Februari, wakati mzee Kulola ananionyesha kufunga vyombo kama vile mafundi fundi mitambo, nifunga mimi. Na siku ile ananiambia unaangalia ninavyofunga vyombo, napohubiri ikitokea jambo la kunizidi nikianguka, kumbe alikuwa anatangaza kifo chake ambacho sikukijua. Mzee Kulola amefariki 2013. Bahati nzuri alikuwa ameniachia baraka zote kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo naweza kuhesabu kwamba huduma yangu hii ilianza Februari mwaka 74. Moses Kulola na Mama Kulola ambaye Mungu alimtumia kwa neema yake, lakini huyu baba Mungu alimtumia na mwaka Februari mwaka 74 alikuja kuniombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Huyo alikuwa huyo. Na nilipojazwa Roho Mtakatifu akasema, lakini kazi sio sasa. Na mwezi Februari ule ule nilipoanza huduma na yeye ananiambia, Mgunda, uniangalie ninapohubiri, nimekamata, niko kwenye jukwaa, nimekamata microphone, inaweza kuja nguvu nyingi mimi kaniangusha. Wakati wengine wanashughulika na mavazi na mwili, wewe inuka, kamata microphone, malizia pale ambapo nimeishia. Kwa hiyo hapo nilikuwa naridhishwa kazi bila kuelewa.
Mnamsema na mmekuwa mkisema kwamba mkali mkali mkali. Ni kweli mkali, ili kwamba mimi nisimame. Kwa ukali huo sikuweza kuchezea dhambi tena. Akaniambia kwamba mwanangu, umeamua kuokoka, kwanza uwe na bidii kanisani, achana na makundi ya watu wasiookoka, funga na kuomba, soma neno la Mungu, tumika.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi, angalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi. Usiache kulike, share, subscribe na comment. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Asifiwe. Naitwa Glory Michael, unaangalia CGM4 Online TV. Sisi ni Injili, Injili ni sisi.
Kwa hiyo kwa kifupi sana nitashuhudia tu mambo ambayo ninayafanya leo. Moja, namshukuru Mungu sana aliyemtumia mtumishi wa Mungu Dr. Moses Kulola kunivua katika roho ya mauti ambayo nawaonyesha picha yake leo hii. Moses Kulola na Mama Kulola ambaye Mungu alimtumia kwa neema yake kuja kunifungua mimi katika vifungo vya mapepo ambayo nilikuwa nasumbuliwa. Iko mwaka 73, mwezi na mwaka, mwezi na saa na tarehe sikumbuki, lakini huyu baba Mungu alimtumia na mwaka Februari mwaka 74 alikuja kuniombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Huyo alikuwa huyo. Na nilipojazwa Roho Mtakatifu akasema, lakini kazi sio sasa. Na mwezi Februari ule ule nilipoanza huduma na yeye ananiambia, Mgunda, uniangalie ninapohubiri, nimekamata, niko kwenye jukwaa, nimekamata microphone, inaweza kuja nguvu nyingi mimi kaniangusha. Wakati wengine wanashughulika na mavazi na mwili, wewe inuka, kamata microphone, malizia pale ambapo nimeishia. Kwa hiyo hapo nilikuwa naridhishwa kazi bila kuelewa. Ndio hiyo.
Na 74 hiyo ni baada ya 74 ya huduma nimetembea sehemu nyingi sana za Tanzania, na ni mwaka 77 alilipia ada kwenda Bible School, nikasoma sehemu vipindi viwili tu, miezi 6 tu, nikasema nimemaliza. Wakasema utafukuzwa, utafukuzwa ninyi. Na nashukuru Mungu, tangu 77 namtumikia Mungu mpaka leo sijafukuzwa. Nimekuja Kigoma mwaka 80 mpaka sasa 84, 2084 niko Kigoma. Mungu ametimiza ahadi zangu, ananilinda. Naionya dunia kwa kifupi kwamba muda umeisha, natangaza mwisho wa dunia, natangaza mwisho wa dunia. Na nabii aliyenirithisha ni huyu. Na picha hii nilipata kwa kushindania Temeke, sikumbuki mwaka, lakini niliisemea picha hii kwamba sitailipia hii hela. Picha hii nimeipata kwa 205,000, 250,000. Ilikuwa nauzwa mnada, watu wakaweka madau madogo madogo, nikawa nagonga 50 mpaka laki, mpaka 200,000 mpaka na nusu. Nikasema nikuja kuisemea nyuma mwangu kwamba sitazilipa mpaka namaliza huduma, na kweli nimekuja kuzilipa kwa mtu mmoja aliniletea zaka yake humu chumbani humu milioni 10 karibu na 400,000. Sijapata kuona mtu analeta zaka hiyo mpaka namaliza hii huduma 400,000, ndio milioni 10 na laki kama 4. Alikuwa amekaa hapa, sisemi uongo, siongezi. Nilitamkia picha kwamba sitazilipa hizi 250,000 mpaka umeniinua. Kwa bahati nzuri sasa naposema nimeinuliwa, PhD ya kwanza hii ya Omega Global University, hii PhD hii nimeipata aliniombea mchungaji wa Mungu na ndugu Bishop Nicodemus Nyenye, yuko Kigamboni. Na PhD ya pili Dr. Gunewe ni kutoka Marekani, nimeipata mwaka jana, mwaka juzi, hiyo PhD za heshima tu. Na hii kutoka Kadaraja. Kwa hiyo nawashukuru sana Mungu kwamba amefanya haya yote.
Ite sasa hivi anaitwa Nuhu, wengine wanamuita Rabi Mzee Mgunda. Labda niwaambie kidogo kwa nini tumempa Mzee Mgunda. Mzee Mgunda alikuwa yuko tayari yeye ambebe hata mzee mgongoni akahubiri. Alikuwa tayari kutoa hata mali zake, hata lale njaa, lakini mzee afike anakotaka kwenda.
Amen.
Alikuwa tayari kufanya chochote. Tuliwahi kwenda naye Israeli, alikuwa tayari kumbeba mzee mgongoni ili apande akafike pale ambapo anahitaji kufika. Bwana asifiwe. Naisoma certificate hii mbele yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
The Bishop Moses Kulola Foundation, makao makuu Chanika, Dar es Salaam. Nishani ya Moses Kulola. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni kuthibitisha kwamba ndugu mchungaji Dr. Alexander Isai Mgunda umetunukiwa hati maalum ya kutambua uaminifu wako, uadilifu na uchamungu wako pamoja na ushirikiano wako mkubwa kwa mwinjilisti Askofu Dr. Moses Kulola wakati wote wa uhai wake hata sasa. Pamoja na kwamba mzee hayupo, hatukuwahi kusikia amenena lolote baya dhidi ya mzee Kulola. Si kwamba tulikuwa tunachunguza, bali watu wanaleta taarifa. Kwa heshima, taasisi ya The Bishop Moses Kulola Foundation inakupa hongera sana. Endelea mbele katika kumtumikia Mungu. Imetolewa nani? Mimi ndio mwenyekiti wa bodi, Wile Moses Kulola.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba kwa idhini yenu nimkabidhi sasa hati hii mzee, halafu nadhani muonekano wa hati ni kama huu. Kwa ndani una picha ya mzee Kulola. Bwana asifiwe. Kwa ndani kabisa utaiona picha ya Moses Kulola, naye ataiweka popote pale atakapoona inafaa.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Viongozi ili tumalizie na mtu mwingine eti. Amen. Amen.
Hongera. Hongera sana.
Bwana asifiwe.
Kupitia huyu mzee Moses Kulola aliyetumia mwaka 77. Namshukuru sana Mungu kwamba amenilinda kazini. Sasa natangaza mwisho wa dunia ambapo angetangaza yeye. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Na ninavyoitangaza hii, nimalizie kaandiko kwa moja kafupi tu, Ufunuo ile sura ya 10 mstari wa 11.
Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi.
Wakaniambia, na wakati napokea andiko hilo, nasoma hiyo Ufunuo 10, nilikuwa chumbani kwangu kwa machozi, nikalipokea kwa imani. Kwa hiyo natimiza hiyo unabii. Kwa bahati nzuri, kuhubiri mataifa yote utapata passport ya kutembea isipokuwa kupitia CGM4 TV online. Mungu awabariki sana kwa kazi mnayoifanya, endeleeni, usambazeni, niambieni na vyombo vya habari zingine kwamba mimi Dr. Mgunda Alexander Isai kutoka mkoa wa Tabora, Sikonge, nipokee huduma kutoka kwa Mungu, kwa mtumishi wa Mungu huyu alilazimishwa kuteremka Tabora aniombee, nilikuwa nimefunguza mapepo nikapona. 74 nikabidhi kazi, nimetembea naye nchi, sehemu kubwa ya nchi, wengine wananifahamu sana. Sasa naihubiri dunia kwa mwisho umefika, mwisho umefika. Vyombo vya habari vyote vitangaze hivyo kuanzia sasa 2024 dunia haitavuka 2054, haitavuka, haitavuka. Amen. Asanteni sana. Na niseme la mwisho, mtumishi wa Mungu Baba Tito, Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mmoja wa watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanafunzi wangu hapa kanisani Mji Mwema. Sasa hivi anaishi Dar es Salaam. Amekuja hapa juzi juzi wiki hii kunisalimia na nampa mkono wa baraka waihubiri Dar es Salaam. Nilisema Dar es Salaam kwamba mwaka 93 jambo la Injili, kwa sababu wanakuja wainjilisti wa aina nyingi, wanapandikiza imani zote, na kila Jumapili mtu anaweza kuwa mshirika wa mikutano, hana mahali maalum. Nilisema na linatimia, ni jambo la Injili, kwa sababu uamsho huu wa mwisho ulionekana watumishi wa Mungu zamani kwenye miaka ya 77 wakaanza kuingia kwa imani wengi sana. Sasa bahati mbaya dunia nzima manabii wa uongo na ishara ambazo hazimo za kibiblia ndizo watu wanaaminisha, mafuta, chumvi, sijui baraka na moto. Hiyo ni danganya toto. Baraka na muujiza wa chumvi sio muujiza kukanyaga karatasi wake moto. Hiyo ni sayansi na teknolojia, huo sio muujiza. Muujiza Yesu alifanya inayohusu maisha ya watu na vitu vinavyoonekana, watu kaamini. Kwa hiyo nafunga ukurasa kwamba kizazi hiki ni mwisho, na kuanzia 2024 hatuvuki 2054. Amen.
Hiyo mwaka 74 unasema ndio ulianza huduma, ndio ulianza kuwa mchungaji au ndio uliokoka?
Hapana, ninaweza kusema huduma hii ya kumtumikia Mungu naweza kuitamka kwa kirefu tangu 74 Februari, wakati mzee Kulola ananionyesha kufunga vyombo kama vile mafundi mitambo, nifunga mimi, na siku ile ananiambia unaangalia ninavyofunga vyombo napohubiri, ikitokea jambo la kunizidi nikianguka, kumbe alikuwa anatangaza kifo chake ambacho sikukijua. Mzee Kulola amefariki 2013. Bahati nzuri alikuwa ameniachia baraka zote kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo naweza kuhesabu kwamba huduma yangu hii ilianza Februari mwaka 74, 1974 mpaka leo. Amen. Na leo hii na CGM4 na waomba, sina uwezo kusafiri, ila Mungu akanifungua ninaweza. Maana mkono huu ulikuwa umepooza kabisa. Nikamwambia Mungu, nilikuambia kwamba wakati tunapokaribia kwa kanisa uniinue. Leo hii mkono umepooza. Sasa Bwana akarudisha uhai hivi, naweza kufunga na kunyosha hivi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niwaambie hivi, ilikuwa jioni Nikwenda kumwangalia ndugu mmoja mpaka sasa hivi yuko Tabora, ndugu Nikodemu Mlimuka, mwalimu, na mkewe ni mwalimu. Wale kiukoo nimeoa katika familia ile na yeye ameoa katika familia ile, kaka yake ameoa katika familia hiyo. Sasa siku nilipokwenda kumwangalia huyo mtumishi wa Mungu, aliniambia leo mzee Kulola atakuwepo hapa. Nilikuwa na kasaa kidogo ya Kenzo miaka ya 70, miaka ya 60. Nikasema nitamsubiri tena kama usiku wa manane. Walipokuja akawafariji wa msiba kufiwa mtoto wao wa kwanza. Nataka nigeukia mimi, nikasema wewe una pepo wa kaidi, utapona kwa lolote, kwa mizizi ama kwa kafara. Ukiamini Mungu atakuponya. Nikasema naamini. Akaniwekea mkono, nikarudi nyumbani, nikachoma takataka zote za kienyeji. Basi na Februari alipokuja kuja kuanza mkutano, nikawa mfungaji wa vyombo vyake vya kwanza vya kuhubiria ambavyo vilinunuliwa Kenya kwa mtu mmoja kutoka sehemu za Tukuyu, majina nimeyasahau. Kwa hiyo anaonyesha ninapohubiri, angalia, nikianguka kwa kuzidiwa na nguvu fulani, wewe shikamata maiki, malizia. Basi kwa hiyo ninapofundisha ujumbe wa mwisho wa dunia, sikuupokea ni Mungu amenipa kupitia huyu mtumishi. Na huyo ndio mama aliyekuwa ni mtumishi. Nakumbuka mkutano wa kwanza ambao nilienda ghafla, hana mtu wa kumsaidia kufunga vyombo, ni mkutano wa Shinyanga. Yule alikuwa hana mfunga vyombo, ndugu Kuselia. Sasa mimi nikawa ndo mfunga vyombo siku ile, na mikutano mingine Mwanza nimefika, Mbeya, Tukuyu. Sasa kwenye mwaka wa 77 nikiwa Sikonge, nilipopata wito wa kuja Kigoma, sikujileta, ila kwa kuiangalia miti namwambia Mungu, ulisema miti itabarikiwa, kwa nini hii mipapai inadumaa? Ikaniambia hivi, hapa sio kwako. Basi kwa hiyo muda mfupi marehemu mchungaji William Lusutu Tabora akaniambia, nimeona kama tunaenda Kigoma na wewe, bila shaka Mungu anakuleta Kigoma. Na ndipo nilipokuja mwaka 80, nimeletwa na marehemu mchungaji Lusito kuja kwa mchungaji Kigoma mwaka 80. Na kanisa Kigoma lilikuwa na shida moja, watu walikuwa wakikaa wanakwenda Kongo, Burundi kutafuta biashara. Wao waliomba mtu ambaye ni wa kukaa, na kweli nilipata hati ya kusafiri mwaka 82 niende Uvira Kongo. Kulikuwa na mama mmoja marehemu Mariam, alikuwa haendi choo. Nikasema na mimi niende nikamuone. Sikupata visa ya kwenda hapa Kongo. Kwa nini? Watu maombi watu wa Kigoma waliomba, wanataka mchungaji wa kukaa. Basi na bahati nzuri Dr. Shayo ndio walinipokea kuwa mchungaji mpaka sasa 80 mpaka leo. Yaani mpaka mwaka juzi nikiwa katika hali hii ngumu ya mkono wa kupooza, siwezi kutoa huduma zote. Viongozi wa kanda wakanijia, unataka mrithisha nani? Nikamwekea yeye, maana yeye ndio ananitunza mpaka sasa. Ni kuheshimu miito yao, kutokuipenda dunia ya mali na maisha ya anasa. Yesu amesema mvaeni Kristo na matendo yake mema. Amen. Kifupi, waheshimu miito yao, basi mafanikio yatatokea tu. Amen. Na naweza kusema si huyu wa Dar es Salaam tu, ninao watu mpaka Ulaya, Sweden au Denmark, hata na Marekani ninao ambao wananijua kwenye mitambo ya television, wanaelewa na watia moyo dunia nzima. Nasema dunia nzima. Naonyesha Dr. Sibia ni kutoka Afrika Kusini. Kwa heshima yake Mungu nasema Afrika Kusini ifunguliwe kupitia msimamo wa Dr. Nicodemus Sibia. Hata huyu Dr. Gunewe Sina ugomvi naye. Kwenye vyombo vya habari huwa mnamuona kwenye TV mara nyingi anajitokeza. Mungu ambariki. Walioko Marekani pokeeni, na watu waliotoka Kigoma na wajua mko, pelekeni uamsho wote dunia nzima. Amen. Mfanyike cheche ya uamsho kwa dunia nzima, sio fujo. Cheche ya uamsho wa mwisho wa dunia. Nilimwambia Mungu, kumbuka nitamka mwaka 83, uniinue na Waafrika watuinue, ulete uamsho wa dunia nzima kwa unyakuo. Kwa hiyo Waafrika wote tangulieni mbele kwa uamsho wa mwisho wa unyakuo. Yesu anakuja.
Umetumika muda mwingi sana na Mungu amekutumia kwenye viwango tofauti tofauti. Kuna jambo Mungu alilifanya ambalo hata wewe ulibaki unashangaa, muujiza.
Humo humo kanisani, kanisa hilo la kwanza. Debora Ndubura yuko Matiazo, alikuwa na mtoto wa kiume alileta maiti. Nilipoweka mkono alikojoa na kupumua humo kanisani. Muujiza wa pili, mkubwa wake na mchungaji sasa alikuwa amejaa tumbo maji kama nguruwe mwenye mimba. Niliweka mkono akapona, na yuko hapa mpaka sasa. Nakumbuka hayo machache. Amen. Wameupunguza wenyewe kwa kuipenda dunia. Fuatilia labda Ulaya, labda sio kuna hela, sio na elimu, kuna hapana. Mimi nimesoma Bible school temu mbili tu. Kama ni kujisomea Biblia na Biblia sehemu ndogo kalabu kadogo ni haka hapa. Huko na vitabu zaidi ya 500 au 700 kwenye library yangu. Ni kwa kujisomea tu. Kwa kumtegemea Mungu anatupa ufunuo, maana tunachohubiri sisi sio elimu. Elimu labda elimu ya Biblia, lakini ufunuo ni kutoka kwa Mungu mwenyewe. Basi nimefundisha kwa ufunuo tu.
Wewe Pentekoste mliokuwa nao tunaweza tukafanyaje ili tuweze kupata tena, tuweze kurudi?
Muda haupo, kwa sababu kuanzia sasa 2024 ninaona hapa tukiwa hapa chumbani tunachelewa. Naona wachungaji wazunguke vijijini. Mpinga Kristo atawachukua wengi sana, nabii wa uongo atawachukua wengi sana, kwa sababu hakuna anayewafundisha uamsho na unyakuo. Wanajaribu kupanua makanisa wakifikiri wataendelea, ni sawa, lakini muda haupo. Ilikuwa mwaka juzi tulikuwa huu Kilugu, wanaambia mzee, umebaki kuhubiri ujumbe mmoja tu, unatwaliwa kwenda kupumzika. Natamani kwenda mbinguni, lakini bahati mbaya hatuendi mbinguni kwa kutamani, ni Mungu anatoa kwa wakati wake. Kwa hiyo ningesema hivi, warudi kwenye misingi ya kuheshimu miito yao basi, na huduma zao watafanya. Asante.
Mtu anaweza akapata neema ya kustahimili miaka zaidi ya 50, mtu unakuta amesimamia wokovu hajarudi nyuma.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya wokovu nilipata mikononi mwa mtumishi wa Mungu Alexander Mgunda Doctor, na yeye ndiye aliyenipokea mahali hapa, amenilea, amenitunza, amenifundisha kwa habari ya huduma, ameniombea. Baba huyu nakumbuka siku ya kwanza kabisa baada ya kuwa nimeokoka, niliokoka mwaka 1997 Disemba. Kwa hiyo ile wiki ya mwisho ya tuseme ya Christmas, Jumapili yake nikaja kanisani kama kushuhudia. Baada ya kuwa nimemaliza kushuhudia mbele ya kanisa, baba alinifuata kwa lugha yake hiyo hiyo ambayo pengine nyinyi hamwezi mkaielewa. Mnamsema na mmekuwa mkisema kwamba mkali mkali mkali. Ni kweli mkali, ili kwamba mimi nisimame. Kwa ukali huo sikuweza kuchezea dhambi tena. Akaniambia kwamba mwanangu, umeamua kuokoka, kwanza uwe na bidii kanisani, achana na makundi ya watu wasiookoka, funga na kuomba, soma neno la Mungu, tumika. Hayo maneno matano ndiyo aliyoniambia. Hata baada ya muda mrefu sana, baada ya kuwa nimekaa na baba hapa, Akiwa akinifundisha siku moja akatuambia kwamba kanisa zima kila mmoja afunge na kuomba siku 3, ajue huduma yake ni ipi. Lakini katika haya yote ambayo mimi nilipoomba sikuambia kwamba nina huduma gani, lakini nilichokiona tu ni kwamba baba huyu anarudia kuniambia maneno yale yale kwamba funga na kuomba, soma neno la Mungu, tumika. Hayo ndio niliambiwa kwenye ile ndoto. Kwa hiyo kutoka pale kweli nimekuwa na bidii sana katika kusoma neno la Mungu, kufunga na kuomba. Pia nakuwa na nafasi binafsi na Mungu. Sisomi neno au nakaa tu chumbani, naweza nikafikiria, nikakaa nikaanza kumtafakari Mungu. Hiyo ni nafasi moja nzuri sana ya kumfanya mtu aimarike kiroho, na ni rahisi kupata mafunuo kwa njia hiyo, kama alivyosema baba kwamba sasa hivi hatuhubiri injili ambayo inatokana na elimu na vitu vingine, lakini tunachotafuta zaidi ni ule ufunuo. Na nimekuwa nikiona mara nyingi hata kwenye radio, television, hata wakati mwingine kwenye makanisa yetu tunakuta kwamba ujumbe unaelewa kabisa ulifundishwa na mtu fulani, lakini mtu mwingine anakuja na ushika huo huo ujumbe aliofundisha mtu fulani, anakuja kuufanya kama wa kwake, anafundisha. Kwa hiyo inakuwa ni copy and paste. Lakini kama ukiamua kujitenga na dunia, ukamtafuta Mungu, ukawa mtulivu mbele za Mungu, Mungu anakupa ufunuo wa neno. Inawezekana neno lenyewe ni swala la upendo. Utakavyofundisha wewe sivyo nitakavyofundisha mimi, ni neno lile lile. Unaona, inakuwa ni kwenye eneo, inakuwa ni bahari. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa msingi ambao baba aliniwekea. Ni msingi ambao nasema kwamba ni mzito sana. Ni rahisi hata kufahamu kwamba hapa kuna adui. Ninakumbuka wakati nasimama hapa kufundisha, wengi waliniita kwamba ni mwalimu wa Sunday school, lakini nakumbuka Mungu alikuwa ananitumia maji. Naweza nikasimama kama mwinjilisti, naweza nikasimama kama mwalimu nafundisha, lakini nakumbuka wakati namalizi hapa kazi, nakumbuka Mungu alinitokea akaniambia kwamba kazi yako mahali hapa, tena kwa sura hii, akaniambia kazi yako mahali hapa imeisha. Akanipitisha maeneo mbalimbali, akasema unaona kuna shughuli ya kufanya hapa. Baada ya muda si mrefu nikaona ninasafiri kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam huko ndo nimekuwa huko nikimtumikia Mungu. Nashukuru Mungu kweli, nilipofika kule nimekaa makanisa kama kanisa la kwanza sikuona kama ni eneo langu, nikaenda kanisa la pili sikuona kama ni eneo langu, lakini namshukuru Mungu sikutangatanga kwenye makanisa mengine. Kanisa la tatu baada ya kuwa Mungu amenionyesha ndio nikaenda nikaingia kwenye kanisa hilo, mpaka sasa nipo kule namtumikia Mungu. Namshukuru Mungu, naweza kusema kwamba nisijisifu sana, lakini nimekuwa baraka ndani ya kanisa lile, hata kwa watu wote walioko ndani ya kanisa, hata nje ya kanisa, majirani. Ninamuona Mungu akinitumia kwa njia mbalimbali. Watu wanafunguliwa, watu wanamjia Yesu, wanajia neema hii ya wokovu kwa kila ambacho Baba alinifundisha. Neno amenifundisha kufunga na kwamba tulikuwa tunaenda mlimani kule. Naona wakati huo nilikuwa kijana, kuna kitu kimoja baba alikuwa anakifanya. Alikuwa anatuchukua mabinti na vijana, tunapanda naye mlimani. Lengo ni kwamba kwenda kutukausha. Unajua mwili huu wakati mwingine ukichanua sana kwa hizo nyama mnazokula chips na vitu vingine, hata zile nini uamsho wa mambo mengine ya mwili yanakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo anatupeleka mlimani, anakausha mwili huo. Tukirudi huku tulikuwa tuna mabinti wengi tu hapa, tulikuwa tunaona kama dada zetu. Yaani huwezi ukafikiria kwamba ana mwili ukoje yukoje, lakini tulikuwa tunaona ni dada, na kweli ukiita ni dada,
Meumbika.
yaani hata ukisema ameumbika sawa, lakini kufikiria, unajua alikuwa dada yangu tumezaliwa naye, huwezi ukafikiria kumtamani au namna gani. Tumeishi nao kwa jinsi hiyo, na nakumbuka hata kwaya yetu hapa ilikuwa inaitwa mpaka Temeke kule, na ilikuwa baraka sana kwenye mikutano ya Mzee Kulola kule. Wale watu walikuwa naimba, naamini hata sasa walikuwa naimba. Ile kwaya ilikuwa kwaya yetu Mji Mwema, ilikuwa inaitwa Mji Mwema. Kulikuwa na A na B. Naona Mji Mwema wale walikuwa naimba, mapepo yanalipuka. Mapepo Temeke kule.
83.
Naona hapa kanisani pepo lilikuwa haikai ndani, wakishaanza tu kuimba. Hata hizi sifa ambazo kwa mfano nimeiona leo pale sifa, hatujaisifu pale, lakini sifa ya wakati ule tulikuwa tunaimba tunaruka, tena hatuna vyombo kama sasa hivi nyinyi mlivyo na vyombo. Tunapiga makofi haya, kulikuwa na ngoma, Lakini mtu anaruka, akiruka mpaka juu kule, wakati anarudi ananena kwa lugha. Na wengine walijazwa kwa njia hiyo, njia ya Roho Mtakatifu akajazwa kwa sababu tu ya sifa ile. Watu walikuwa wanakuja pale wenye matatizo mbalimbali, wanafunguliwa kwenye sifa tu. Na hata kama waimbaji walikuwa wanaimba, yani akiimba mwimbaji, namkumbuka dada moja alikuwa anaitwa Edina.
Yuko Mwanza.
Yuko Mwanza.
Kama sio
Hapo community center pale. Wakati anaimba kwenye mikutano, watu wenye mapepo mitaani kule walikuwa wanadondoka. Kwenye magari yalikuwa yanapita pale, haisi zile zimebeba. Ndani ya haisi unaona pepo linalipuka. Wanatuletea pale kwenye mkutano. Sasa uone nguvu ya Mungu ilivyokuwa. Unaona? Kwa hiyo tulitembea katika uwepo na nguvu za Mungu. Tulikuwa tunaheshimiana sana. Huwezi ukafikiria kama umemwona labda binti ukaanza kumshika namna gani. Tulikuwa na ile heshima. Hakuna mambo kama mnaofanya sasa hivi. Hapana. Kwa hiyo tuliishi kwa njia hiyo ya kumheshimu Mungu na tulikuwa tunapewa maagizo na mchungaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunakaushwa kule, mkirudi ni swala la Mungu tu. Hata ukimwona kwa mfano binti amesimama hali fulani au kijana anazungumza tu maneno yasiyofaa, tulikuwa tumwambia pale pale, mwambie hebu piga magoti, mnamuombea rehema au mnampa sala, tutakupa sala, hatukupeleki kwa mchungaji, tunakupa sala ya toba hapa hapa kwa hiki ulichokifanya au kwa hili ulilosema. Kwa hiyo watu tunajilinda. Tunajilinda kweli kweli. Lakini yote katika yote, niseme yani katika yote namshukuru sana baba. Yani ninafahamu kama mtu alitoka kwa baba hapa akaenda mahali popote pale ndani na nje ya nchi, halafu akauacha wokovu, basi nisiseme neno lolote, lakini sijui ni kama ni bahati mbaya.
bahati mbaya.
Yani ni jambo ambalo linakuhuzunisha sana. Kwa hiyo mimi nimesimama kwa jinsi ambavyo baba alivyonifundisha, alivyonielekeza. Kwa hiyo nimekuwa nikifuata hayo hayo maelekezo hizo hizo ambazo tunasema kwamba ni sheria. Ukiyafanya yale yote unayoelekezwa kila siku, saa ngapi ujikwae? Saa ngapi upoteze hata labda tuseme huduma yako? Zaidi zaidi utaona huduma yako inaendelea kuchanua kuchanua, unakuwa baraka kwa watu wote. Ile baraka ambayo Mungu alikuwa anaisema kwa Ibrahimu sio ambayo sasa hivi mnaikimbilia, pamoja na hiyo ya pesa, magari, mnaahidiwa kwenda Ulaya, lakini baraka ni hii, watu wengi wamjie Yesu Kristo. Ile neema ya wokovu iwafikie watu wengi duniani. Naona hiyo ndio baraka kuu, baraka ya utumishi. Watu wangekuwa naomba hiyo, yaani mtu anafunga na kuomba kwa ajili ya utumishi. Na tulikuwa tunafunga na kuomba kwa ajili ya utumishi. Sikumbuki zaidi kama tulikuwa tunafunga na kuomba kwa ajili ya kwamba tubarikiwe, tule magari, twende Ulaya. Mimi sikuwahi kufunga kwa jinsi hiyo au kufundishwa na mchungaji kwamba tufunge kwa ajili ya vitu kama hivyo. Alikuwa anatuombea, yeye mwenyewe anatamka kadri Roho Mtakatifu anavyomsukuma. Lakini kwa ujumla tu ni kwamba misingi niliyoibeba hapa ndio imenifanya mpaka leo niwepo nikiwa hai kwenye mwili na katika roho, na bado nina nafasi hayo ya dakika hizo chache zilizosalia kabla ya Kristo hajaja, si ndio?
Kabla Kristo hajaja
Kabla ya Kristo hajaja nimemsihi Mungu kwamba basi nitumike na mimi niweze kwenda kulipwa au kupewa taji yangu kama mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo, mara ya kwanza ninaokoka nilikukuta umeanza kufundisha kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo nilishiriki kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, na kitabu ambacho nilikipenda zaidi nafikiri kwenye kitabu cha Kutoka, ile safari ya wana wa Israeli. Naona ili nibariki sana ile somo, nikalipenda sana. Kwa hiyo hii ndio tulionayo hata sasa. Tuna safari wana wa Mungu. Tuna safari ya kwenda mbinguni.
kwenda mbinguni.
Hapa sisi ni wapitaji. Hakuna mtu atayekwenda kuishi milele hapa. Japo wengine wanasema kwamba watakuwepo milele wakirithi majumba, wakati Biblia inasema kwamba mbingu na dunia vitu vyote vitakunjwa kama karatasi na kupigwa moto.
Wapi? Yateketezwa.
Atakayebaki kwenye hilo gorofa ni nani? Kama gorofa lenyewe litasinyaa kwenye moto. Naona. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ninyi vijana, shetani anawatamani sana awatumie, na Mungu anawahitaji. Huyu anawatamani, lakini Mungu anawahitaji, ili kwamba kwa ujana mlionao na nguvu mlizonazo mzitumie mkamwishie Mungu. Hivi vitu vingine vya dunia vitakuja tu, vitawapata, vitawafuata. Lakini kitu cha kwanza, fikiria habari ya ufalme wa mbinguni. Jenga ufalme wa mbinguni ukiwa hapa.
Ukiwa hai, ukiwa mwenye nguvu na neno, umemshinda shetani. Kwa hiyo ni kusimama kweli kweli na Mungu. Hivi vitu vingine vya duniani visiwababaishe hivi. Vipo, vitakuja, vitapita, vingine tutaviacha. Lakini neno la Mungu halitapita kamwe. Tunayo ahadi ya kuingia ile nchi njema. Wenzetu waliahidiwa nchi njema ijayo maziwa na asali kule Mashariki ya Kati, kutoka kwa kwenye mikono ya Farao. Na sisi tumetoka kwenye mikono ya shetani na sasa tuko kwenye mikono ya Yesu Kristo. Lengo la Yesu Kristo ni kwamba tukaishi na Mungu aliyetuumba. Alikuja kama kutuokoa sisi, ili kwamba lengo ni kwamba Mungu ndiye alikuwa anatutafuta wanadamu, ili kwamba twende tukaishi naye. Na uzuri ni kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe baada ya kazi hii ya ukombozi, hii neema ya wokovu aliyoleta, amesema kwamba ameenda wapi? Mbinguni kutuandalia makao. Ni hakika makao yapo. Mungu alivyomwambia Adamu, kula hapa na hapa usile, lakini siku utakapokula hapa ambapo nimekuzuia, hakika utakufa. Hakika utakufa. Neno la Mungu ni hakika. Kama Yesu alisema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnaniamini mimi, muamini Mungu. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, ninaenda kuandalia makao. Kwa hiyo makao yapo. Sasa kwa nini uanze kuzubaishwa na vitu hivi vya duniani? Kama ni mfanyakazi, fanya kazi kwa Kaisari vizuri, tumika, lakini swala la kumtumikia Mungu hebu lipe kipaumbele. Swala la kuishi maisha matakatifu lipe kipaumbele. Swala la kuwa mwangalifu, manake uelewe wokovu ni wewe na nani? Na Mungu. Utakatifu ni wewe na Mungu. Mbingu ni wewe na Mungu. Vitu vingine havihusiani kabisa. Anapozungumza kwa mfano, huwa nasikia watu wanasema kwamba, anasema hasa akina mama. Naambia bana, akina mama mbona nani wanazuiliwa, labda wanafundishwa jambo fulani la kuzuiliwa. Kwamba jamani, hili jambo usilifanye hivi na hivi. Akamwambia mbona hata mama mchungaji anafanya. Mama mchungaji atasimama kivyake mbele za Mungu. Na mwanadamu mwingine anayemwiga mama mchungaji anapofanya, kama mama mchungaji anakosea, basi na yeye atasimama kivyake, hataweza kumsingizia mama mchungaji. Ni kama yalivyotokea kwenye nani, bustani ya Eden. Mwanamume anaulizwa na Mungu, anasema ni huyo mwanamke ulionipa. Mwanamke anaulizwa na Mungu, yeye anasema ni shetani, si ndio?
Nyoka.
Au nyoka. Eh? Lakini walikuwa na nafasi nzuri sana ya kutengeneza muda ule. Unatafuta ni kwa nini Mungu amekuokoa wewe akawaacha wengine kule? Eh? Kusudi la Mungu ni lipi? Ni kuyatafuta ile makusudi au mapenzi ya Mungu, uyafanye hayo. Siwezi nikakwambia kwamba jinsi ya kurudisha nguvu ya Mungu kuna principle fulani labda. Eh? Ni haya mafundisho yanayofundishwa leo. Haya ukipita mle ukatembea katika hayo maneno ya Mungu, wazi ni kwamba mwanzo utakuwa ni mtii mbele za Mungu. Na kama ukiwa mtii mbele za Mungu, maana yake ni kwamba utafanikiwa tu. Ukimtii Mungu utafanikiwa tu. Yeye ndiye anayekuinua, atakurejeshea nguvu yamkini kama iliyopotea. Kwa mfano swala la nani, la kusoma neno. Hebu ifanyeni kwamba sasa hivi mnazo hizi simu smartphone, si ndio? Lakini hebu fikiria unapoteza muda gani kwenye smartphone? Kwenye mitandao ya kijamii unapoteza muda gani? Kwa wiki hii hata nikikuuliza tu kwamba umeshika Biblia kwa muda gani ukasoma, hakuna kitu kama hicho. Lakini ukiwa na Biblia yako kila wakati unasoma neno la Mungu, unachukua nafasi nyingine, unakaa, unafunga na kuomba. Swala la kufunga na kuomba mtu asikudanganye, sio kuomba tu tulivyokuwa tunaomba labda kwenye dini zetu, lakini kufunga unautiisha mwili ili kuwe na nini, unapata nini, ile giant spirit, unakuwa na nguvu za kiroho. Roho inachanua, lakini mwili unasinyaa. Unaona? Kwa hiyo ikisinyaa nani, mwili ukisinyaa, roho inachanua, connection yako na Mungu inakuwa ni kubwa sana. Connection yako inakuwa kubwa sana na Mungu, na utakuwa unatembea na Mungu. Mungu atasema na wewe, atakuelekeza ambayo kwamba unatakiwa uyafanye. Ni neno la Mungu Kufunga na kuomba, alafu bidii na kujitahidi sana kwenye swala la kuhudhuria ibada. Hiki kitu watoto wa Mungu ni cha muhimu sana. Tunasoma tu kila siku, anasema kwamba tusikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, si ndio wale waliotutangulia. Lakini hebu angalia akina Yohana na Petro, walikuwa na bidii. Ikifika saa 9 tu, yani wanaacha kila kitu. 9 kamili wako ndani ya kanisa. Na kule walikuwa wanaenda kwenye ibada wakijua kwamba wanaenda mbele za Mungu. Lakini leo tunaweza kuwa tunaingia kwenye majengo kama haya kwetu, tunajua kwamba tunaenda kwenye ibada, lakini moyo wangu uko mbali, hauna habari kabisa ya Mungu. Ninachokielewa tu kwamba nimekuja kwenye ibada, nimekutana na fulani. Wakati mwingine mimi huwa labda nimeenda kanisani, mtu mwingine labda hakwenda, mkikutana anasema fulani alikuwepo. Nimeenda kumwangalia mtu, sikuenda kuangalia nani alikuwepo pale, amevaaje. Ikitokea kama ajali tu kwamba oh, Dr. Mgunda alikuwepo, nimemuona kweli, ninabarikiwa nikimuona mwenzangu yuko kanisani. Nisipomuona basi vile vile nasema leo hapa ina maana kwamba nafasi yake imekosekana. Kwa hiyo juhudi na kujitahidi kuhudhuria ibada. Ibada shetani hawezi kukuruhusu. Atatumia mbinu mbalimbali za kushawishi, pengine anasema kazi yako labda kuna overtime na vitu vingine, kwamba unatakiwa utengeneze kwa ajili ya watoto na vitu vingine. Anakuzuia usihudhurie ibada. Lakini kumbe nafasi ya kuhudhuria ibada ni wewe, juhudi, bidii yako, unaitafuta ile nafasi ya kwenda mbele za Mungu. Mambo mengine yatafanyika tu ndani ya kanisa. Nakumbuka kwa hata kwenye Biblia wafalme wengi ambao walikuwa wakikutana pengine na vita au mambo mengine ambayo ni magumu, walikuwa wanakimbilia wapi? Hekaluni. Mtumishi wa Mungu nani? Daudi. Yeye anasema kwamba nalifurahia waliponiambia twende wapi? Nyumbani mwa Bwana. Anafurahia kuwa mbele za Mungu. Anafurahia kuwemo madhabahuni. Madhabahuni ndiko kuliko na nini? Na uzima. Kuhudhuria ibada ndio uhai wa kiroho. Huwezi ukazirudisha nguvu za Mungu. Aidha wakuna unachagua mambo ya kufanya. Kuhudhuria ibada usihudhurie. Labda unahudhuria unaenda umechelewa chelewa. Hata mimi miaka ya nyuma ilifikia mahali fulani kama hali fulani ilinikuta. Nachelewa kuingia ibadani, alafu nachagua na siku za kwenda. Nikienda pale nasubiri muda wa mahubiri. Tena mahubiri nikute yanaelekea mwishoni mwishoni, nikae dakika mbili tatu, basi baada ya hapo tutoe sadaka naondoka. Unaona? Sio hivyo. Yaani lazima ufanye bidii. Ndio kumtafuta Mungu. Lazima ufanye bidii ya kuhudhuria, ujitahidi. Uitafute nafasi ya kwenda kwenye ibada. Ndio baadhi ya mambo ambayo siwezi kuambia kwamba ndio principle pekee, lakini yako maelekezo ya Mungu. Kwa sababu ukiwa hai Mungu atasema na wewe, atakuelekeza. Atakwambia nyinyi ni na timu zenu, si ndio? Timu si za wapi wapi, wapi Manchester si wapi, Arsenal na vitu vingine, na Yanga na Simba na vitu vingine. Unaacha kwenda ibadani kwa ajili ya Yanga na Simba. Unafikiriaje hapo? Alafu unatamani Mungu akufanyie mambo mazuri. Unatamani Mungu akupe nguvu yake. Eti inawezekana? Biblia inazungumza habari ya nani? Ya kujikana, kuyapoteza mambo mengine ambayo unaona yalikuwa ni ya muhimu kwako. Kama ulikuwa muuza baa na pengine gongo huko nyumbani, tupa huko. Ulikuwa mpenzi wa timu fulani, yani hata kama ni saa 8 za usiku. Kwa nini saa 8 za usiku sikae ndani ukamuuliza Mungu, ukasoma neno la Mungu, ukamwomba Mungu mpaka saa 11 alfajiri? Eti lazima ufike mahali fulani uonyeshe kwamba uko committed na Mungu. Kitu cha kwanza, priority yako ya kwanza ni Mungu. Vitu vingine hivyo huko ndivyo vya muhimu, Mungu atavileta kwa jinsi unavyomheshimu Mungu, kwa jinsi unavyompenda Mungu. Lazima uonyeshe upendo wako kwa Mungu, ndio? Lazima uonyeshe upendo wako kwa Mungu kwa kiasi gani. Nakumbuka wakati tunajenga hili kanisa, ndio mimi naingia kwenye wokovu. Akina mama walikuwa na, yani kwa maana nikizungumzia kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako.
Sasa akina mama unakuta kwamba hana mchango wa kutoa fedha. Walikuwa wanaenda, kulikuwa na bonde fulani hapa Ubengele, kulikuwa na wanaenda kule wanachukua mchanga wanabeba kichwani, wanaleta hapa wanamwaga. Hayo ndio yalikuwa magari ya kuleta mchanga kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu pale. Wanampenda Mungu, wanatumika na Mungu kwa nguvu zao, mali zao. Sio kwamba wengine hawakuwa na pesa. Nakumbuka mama yake John alikuwa na kuku mmoja, ana watoto ametotolesha kama watoto walikuwa kama 18 hivi, lakini kukatokea mchango hapa kanisani, hana ile hela ambayo inatakiwa kuchangia pale, japokuwa haikuwa imewekwa kwamba ni fedha kiasi fulani. Alilazimika yule mama mchana ule alipotoka mahali hapa akaenda kumleta yule kuku jike na watoto wake kama 18, akaja akawakabidhi kanisani. Yaani anawakabidhi huku analia kwa machozi, anatamani kama Mungu angeliweza kumbariki zaidi ili kwamba amtolee Mungu, afanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo uwezo wake ulikuwa ni huo, akamleta yule kuku. Nakumbuka hata mimi mtumishi wa Mungu alikuja hapa kuhubiri hapa kwa habari ya kutoa na sadaka. Mimi nakumbuka nilileta kama sikosei, ilikuwa ni redio. Redio yangu nzuri kabisa wakati ule, ndio mpya nzuri. Alafu nikachukua nani? Viti vya nani wakati ule naita nini? Acha hii sofa set. Makochi ya kawaida yale mapya. Nilikuwa na kitanda, nilikuwa na godoro, nikavileta hapa nyumbani. Naona kutokea pale ndugu zangu, ndugu za mke wangu wakaanza wasema, wale wameshakuwa wehu, wanapeleka kila kitu huko, wokovu wa namna gani huo? Lakini nilitamani kufanya zaidi, sikuwa na pesa, lakini nilitoa vilivyo vyangu, sikwenda kukopa kwa mtu. Tulikubaliana mimi na mke wangu tukavileta hapa. Lengo letu ni kwamba tumtumikie Mungu, haijalishi kama vile vitu vitarudi ama havitarudi, lakini namtolea nani? Mungu. Kama ilivyokuwa kwa mtumishi wa Mungu Ibrahim, anamtoa mwanaye wa pekee kwa sababu alimjua ni Mungu. Hakuangalia kwamba atarudi ama hatarudi, maadamu ni Mungu aliyemtoa, basi akajua kwamba basi ikimpendeza Mungu kumrejesha kama alivyo atamrejesha, lakini kama hatarudi yeye atasimama akijua kwamba bado Mungu ni yule yule. Nazungumza kwa habari ya kanisa, wote ambao wameokoka, upendo wao kwa Mungu, ule upendo wa kwanza. Nakumbuka jinsi ambavyo tuliokoka, tulikuwa na watu wengi sana, tulikuwa tunafukuzana kuwahi ibadani, lakini leo mtu anakuja tena uzuri, tuna bajaji, tuna nini, bodaboda, yaani na mtu wakati mwingine hatukuwa na magari, lakini leo hii tumebarikiwa, lakini ndio tumekuwa wachelewaji wazuri. Lakini kabla hatujapata magari na vitu vingine vya usafiri, tulikuwa tunawahi ibadani kwa kufukuzana, lakini ule upendo sasa hivi umepoa. Nina gari lakini ninakuja nimechelewa ibadani. Nilikuwa sina pesa, ninazo pesa za kutosha pengine kwenye account bank, lakini utoaji wangu ulikuwa ni wa bukubuku, si ndio mnasema hivyo? Naenda unatafuta change ile, namtuma mtoto akanunue vitumbua kule, itakayobaki sasa ndo naanza kugawana. Ilikuwa shilingi 10,000 na igawana elfu buku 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 mpaka mnaenea wote mpaka kwa watoto. Hiyo ndio naenda kumtolea Mungu. Lakini ndani ya nyumba yako umeacha kitu gani? Au bank account kuna shilingi ngapi? Kumbuka wana wa Israeli wakati wanatoka kule nani Misri, Farao alipoanza kuzuia kwamba anasema kwamba nyinyi wazee wazee na wenye umri fulani nendeni, lakini watoto wabaki. Na pengine akaonekana kuzuia zuia hata nini mali. Wale watu walikataa kwa sababu walimjua Mungu. Walikataa kwa sababu gani? Walikataa kwa sababu walijua kwamba huko tunakokwenda kumtumikia ni kitu gani kitahitaji Mungu atahitaji. Walibeba vyote walivyokuwa navyo. Walikuwa na dhahabu walibeba. Hata wale wa Misri waliwapa vitu fulani, dhahabu na vitu vingine na mali wakawapa wakati wanaondoka. Akasema hatutaacha kitu chochote, watoto wetu tutaondoka nao na mali zetu hatutaacha hata ukwato wa ng'ombe, tunaondoka na vitu vyetu vyote. Na kwa nini Farao pengine alikuwa anazuia kwamba wabaki watoto? Alijua kwamba umri wa lifespan ya watu ambao tuseme wameshakuwa wakubwa sasa, Kwenye ule mwendo wa kutoka nani Misri kwenda hiyo nchi ya Kanani. Wengine wangeenda kufika kule wameshachoka maisha. Lakini hawa chipukizi hao ambao ninyi ndio vijana sasa, mbaki kwenye utumwa wa shetani. Mwe wavutaji wazuri wa bangi na sigara, shetani awatumikishe kwenye ukahaba na umalaya, mkawe kwa watu wasagaji na nini wanahitaji siku hizi ushoga. Kama ni nani uchawi nao siku hizi wanapandikizwa watoto wadogo ili kwamba wakisha kuwa wakubwa wawe magwiji wa uchawi kweli kweli. Freemasonic hivyo hivyo, kwenye uzinzi hivyo hivyo, roho hizi zinapandwa. Wakati sisi tulikuwa nani vijana, tuseme watoto vijana, wavulana, sijui niseme mvulana. Mimi nakumbuka tunaenda kuchunga ng'ombe na akina dada, sio akina dada wa nyumbani, wa majirani. Akina dada sio kwamba walikuwa na nguo za kustiri sana miili yao, lakini hata siku moja sikuwahi kufikiria au kuangalia maumbile yake jinsi alivyo, hata siku moja. Wakati mwingine walikuwa wanatubeba mgongoni, lakini hatukufanya hivyo, nao hawakufikiria mambo kama hayo. Lakini leo hii laza watoto wadogo hapa, miaka miwili mingapi, utakuta vitu vingine ambavyo vinatendeka ni aibu, sababu ya utandawazi. Sababu utendaji wa kazi wa shetani sasa hivi ni tofauti na utendaji wa kazi ndani ya kanisa, na hasa kwa watumishi wa Mungu. Anajua wakati wake umekwisha shetani. Anahakikisha kwamba sehemu kubwa ya watu ambao ni wa Mungu, shetani hana Mungu, hana watu, ila watu wote ni wa Mungu na Mungu aliwaumba kwa kusudi lake. Anahakikisha kwamba sehemu kubwa ya watu wasiokiri jina la Yesu anaondoka nao, anawazuia hii neema ya wokovu isiwafikie, ili kwamba ahakikishe kwamba anaenda na watu wengi, anaenda na watu wengi jehanamu. Yeye hana msamaha kama baba alivyosema. Haitatokea kwamba siku moja shetani aanze kuomba rehema na toba, au haitatokea wala kwamba asamehewe. Kwa hiyo sisi kama kanisa, watumishi wa Mungu, kwa kweli tunahitaji kujitoa kabisa, tuwe kama wewe kwa ajili ya Kristo. Huwa naangalia hata kina Petro, akina Paulo, yani hawakuona kitu kingine cha maana cha kushikamana nacho zaidi ya Kristo. Leo hii ninaitwa kuwa mchungaji au mtume, nabii, si mwinjilisti au namna gani? Mambo ninayofanya ni ya hovyo tu, labda nitakuwa na winda nini, na winda pesa, nibarikiwe, niinuliwe. Nitakao kwenda kuwahubiri, naenda kufuata au kuwahubiri watu ambao tayari wana pesa. Taenda huko kwenye majumba yenye mageti, huko ndio naanza kutangaza injili. Tunawaona hapo Dar es Salaam na sehemu zingine mikoani. Anaenda katikati ya mji, anaangalia mahali gani matajiri wanakaa, huko ndio anapeleka, anasema kwamba ni injili, kwamba Mungu ameniita huko. Anaenda sehemu za kwenye machimbo kule, anajua kumbe kule hela ipo. Anaacha kuwahubiria watu. Kuna watu kwa mfano, huwa nasemaga mimi, kwa nini watumishi wa Mungu hawahubiria hawa watu wanaokota makopo? Hawa watu wanaokota chupa na vitu, sio kwamba ni maskini au namna gani, au wavuta bangi. Kwa nini hawafuati watu hao? Au wenye madawa ya kulevya, kwa nini hawafuati hao? Wanafuata watu ambao tayari wana vyeo, wana pesa, wana mali. Lengo ni nini pale? Amevaa nini? Kanzu mbili. Ya nje inaonekana kama ni mtumishi wa Mungu, lakini ya ndani ni mtu ambaye anawinda pesa. Hana mpango na roho ya mtu. Hana mpango na roho ya mtu. Yeye anachowinda afanikiwe, watoto wake wasome vizuri, aishi maisha mazuri, awe na gari nje 3 4 na mambo mengine. Nanielewa sijui? Kwa hiyo wanaacha kuwahubiria waokota makopo. Kwa nini msimuokote huyo? Msiwahubirie hao tena kwa upendo. Ukishawahubiria hao watakuja, Mungu atawatengeneza, watakuwa watumishi wazuri, watainuliwa na Mungu. Wamekandamizwa tuko na shetani, awapandisia labda roho na ufukara na umaskini, lakini wakija kwa Yesu wanavuliwa na zile roho zinaondoka. Unaweza kukuta kama ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, ni mtoaji mzuri sana, pengine ndio kiwanda, pengine ndio mgodi wa kupeleka kazi ya Mungu vijijini. Hawaendi hata vijijini, hawaendi vijijini. Nenda zunguka vijijini. Nilikuwa vijijini huko juzi, hamna ukutani na injili. Injili zinapigwa hapa hapa mjini na zinalenga maeneo maalum, na huko ndio tunakojaza makanisa na huduma mbalimbali. Pale Dar es Salaam unaweza kukuta jengo hilo kuna mtu ana huduma yake pale. Niliwahi siku moja Dada yangu mmoja akawa ameungana na wafanyabiashara kadhaa, akasema tunakukodishia huu ukumbi huu ili kwamba wewe unakuja kufanya huduma. Kwa habari ya maisha yako, sisi na wafanyabiashara tutakuwa tunakuchangia nini? Pesa za maisha. Kwa hiyo ninataka nipeleke kwenda kwa mtumishi wa wafanyabiashara, nikaajiriwe na wafanyabiashara. Nikamwambia hapana, hapana, siwezi kuja kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya maslahi. Kama ni wito wangu mwenyewe wa kuja hapo nitakuja, lakini kama ninatengenezwa na watu ni kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo ya kumhubiri Yesu, sifanyi. Kwanza sidhani kama mimi, lakini mahali popote kama Mungu ameniagiza kwenda, nikienda huwa ninajua kabisa Mungu amenipa ujumbe na lazima impact pale itatokea, positive impact. Kama ni kwa shetani, negative impact. Watu wataokoka, watafunguliwa, watabarikiwa, watainuliwa. Unaona? Kwa hiyo watumishi wa Mungu wenzangu, swala la utumishi, mimi siwezi nikaingia kwenye utumishi kama sijaona saini yoyote ya kuitwa kwamba ninaitwa niende nikawe labda mchungaji pale Mwanza mjini au Arusha au kule kwenye machimbo kule Geita, au kwamba si nikatafute wapi Afrika Kusini. Hapana. Mahali popote ambapo lipo kusudi la Mungu ameniita na kunipeleka pale, haijalishi ni mazingira ya namna gani, nitaenda. Sio kwamba sina uhitaji, nina uhitaji mkubwa maishani mwangu. Nina watoto, nina mke, nina ndugu, hata mwili wangu unahitaji kula na kuvaa na pengine hata usafiri. Lakini cha kwanza, mapenzi ya Mungu. Kama mnakumbuka, Bwana Yesu akiwa na wanafunzi wake anapita kule Samaria, nakumbuka alipofika mahali fulani kisimani, ikaonekana kama amechoka na njaa, akabaki pale kisimani. Wanafunzi wakaona, Bwana wetu, ngoja tukamtafutie nani? Tukamtafutie chochote chakula, chochote chakula. Unaona wanafunzi walikuwa sawa, si ndio? Wanamtafutia bwana wao chochote chakula kwa ajili ya mwili, si ndio? Lakini hawakujua mission ya Bwana Yesu, kwa nini alibaki kisimani. Ilionekana kwamba amechoka na ana njaa, na inawezekana ni kweli, lakini njaa yake ilikuwa ni nini? Kiu yake na uchovu wake ulikuwa ni nini? Baada ya kuwa ameomba kule, Mungu akampa mission kwamba nenda pale, takuletea pale kisimani mwanamke huyu. Kwa hiyo akaja yule mwanamke, japo ilikuwa ni vigumu kuelewana pale. Mmoja yuko mwilini, mmoja yuko rohoni. Anazungumzia kisima cha Yakobo baba yao, huyu anazungumzia habari ya mambo ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ilikuwa ni vigumu pale mpaka zile roho zote zilipopangua, zilipotoka zile, ndipo yule mama akaelewa, aha, ile hali ya kujua kwamba kumbe huyu ni nabii, ameyajua hata maisha yangu. Unaona, akasema nipe nani maji hayo nini. Unaona, alikaa pale kisimani, lengo lake ni nini? Waliporudi sasa wanafunzi wake wanampa chakula, anasema kula bwanangu, akasema hiyo chakula kuleni wenyewe. Wakashangaa, akasema ni nani amemletea chakula hapa? Au yule mwanamke amemletea chakula? Lakini nini anasema nipo kwa ajili ya kuyafanya nini? Mapenzi ya Mungu. Na mimi na wewe mtumishi wa Mungu, ni mapenzi ya Mungu tuyafanye hayo. Hayo ndiyo tuliyoitiwa, si kitu kingine. Hivyo vitu vingine huwa vinakuja tu, haviwezi kukataa. Ni ahadi ya Mungu kwenye mambo mengi yote, lakini hayo sio ya kukimbilia, hayo sio ya kwenda kuwatishia wana wa Mungu kwamba waje kanisani mwako. Anakuahidi kwenda Ulaya, ukafanya nini? Anakuahidi kwenda Ulaya, anakuahidi kwenda huku, anakuahidi gari, anakuahidi mume, kuolewa na vitu vingine vyote. Kwanza ni ufalme wa Mungu. Utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mengine mtafanya nini? Tunazidishiwa baada ya kuwa tunao ufalme wa Mungu. Kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuliamini neno lake, Ujazo na nguvu za Roho Mtakatifu. Hapo ndipo utakuwa umekamilisha nini? Utakatifu. Nani ufalme wa Mungu utakuwa umekaa ndani yako.
Nilikuwa mtumishi wa Mungu kutoka Nkungwe.
Mungu anawahi Sunday school asubuhi.
Anawahi Sunday school. Sunday school hapa.
Sasa huo ndio upendo. Ni kiasi gani anampenda Mungu halali.
Sunday school.
Ina maana huku zinawika, yeye alishaamka, kiu yake ni kuja hapa. Unaona? Sasa hivi hata kama tuseme huna nauli, utasingia kwamba sina nauli. Lakini wale je, ina maana kwamba hao waliofanya wakafanya vizuri, wakawahi kwenye ibada, hawakuwa na usafiri, pengine hawakuwa na pesa, lakini wanawahi kwenye ibada. Mimi ambaye nina gari, ninashindwa kuwahi kwenye ibada. Nitahukumiwa. Nitaingia kwenye hatia ya kuchelewa, si kwa sababu labda sina nauli. Sina nauli sawa, lakini je, upendo wangu niuonyeshe? 3 kamili tena nishafika ndani ya kanisa. Ile saa 3 inanikuta niko ndani. Baba alikuwa anatufundisha kwamba malaika anakuwepo pale mlangoni, na hii mimi nishawahi kushuhudia. Mtu anayewahi wa kwanza ni kama vile akifika pale, yani wanaoingia kabla ya saa 3 au saa 2:30 kadri mlivyokubaliana, huwa kunakuwa kama kuna maua.
Hebu niongeze kidogo. Nakumbuka mara moja kuna fedha kama shilingi 2000. Roho wa Mungu akaniambia vunja, kazivunja. Napita mbele ya polisi hapo kuna miembe nyumba ya mzee Makaranga. Kuna mtu alikuwa amekaa kwenye mti. Akaniomba hela wa maskini. Akachukua shilingi 1000, akaniangalia, akaniangalia. Nipite bado sikwenda zaidi ya hatua 10. Kuangalia pale mtu hayupo. Kwa yupo Mungu. Mungu ni roho. Unaabudu katika roho na kweli, utamuona Mungu. Basi nisivuruge. Endelee.
Siku hizi tunasema kama mtu aliyefanya vizuri mnampa nini? Maua yake, si ndio? Malaika anakuwepo pale, unaingia umewahi ibada, unapewa maua yako. Credit unaipata mbele za Mungu. Unaingia pale, hatia hauna ya kuchelewa. Umekuwa mtii, si ndio? Haya. Ukifika ule muda wa saa 3 inapoonga ile saa 3, ta bado uko nje ya saa 3, maana yake ni nje. Ukienda jeshini wanakwambia kukosa, yani kosa ni kukosa. Yani unapolenga shabaha, hata kama umepiga nje kidogo ya ile bull, wanakwambia hii umekosa, unatakiwa upige pale pale kwenye innermost part, pale pale kwenye bull. Kwa hiyo hata kama umepiga kidogo ikateleza kidogo tu, umekosa. Kwa hiyo ninaingia kwenye hatia ya kuchelewa, sitapewa maua yangu. Unaona? Lakini kama nimewahi, huwa ninaona hata wakati mwingine hata mimi mwenyewe nimewahi, naingia ibadani kabla ya wengine, hata kama nikiwakuta wengine, nikifika tu nikiinama kidogo nipige magoti hivi, Roho Mtakatifu anachukua nafasi. Wala hata siombi mambo mengine. Bwana Yesu nakushukuru umenisafisha salama kwenda hivi na vile na mengine. Hayo yanakuja baadaye, lakini Roho Mtakatifu anakuwa ameshika nafasi, ananiombea. Ninaomba kwa kuugua, na wakati mwingine sijui ninaombea nini, lakini mwisho ndio nakuja, naona Roho Mtakatifu anaanza kusema asante, asante Bwana, asante Bwana Yesu. Umeombewa tayari. Kwa hiyo mbingu zimewasilishwa taarifa zangu zote kwamba niko vizuri, hata kama nilikuwa na tatizo. Roho Mtakatifu anatuombea. Baba alikuwa anatufundisha hivi, Roho Mtakatifu huwa anatuombea kwa maana ya kwamba sio kwamba anaomba tu mema, anakushtaki kwanza mbele za Mungu kama hauko vizuri, kama hauko vizuri. Kwa hiyo uangalie, hata wakati mwingine Roho wa Mungu anaweza kuwa anaugua, anaugua kwa sababu hauko vizuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo anakushtaki, anakuweka peupe mbele za Mungu kama ilivyo wewe. Hata kama ungeambia kwamba uombe rehema na toba kwa yale uliyofanya, pengine hutayakumbuka, pengine mengine utakuwa unaficha ficha, lakini Roho Mtakatifu anakuweka peupe mbele za Mungu. Kisha mwisho anaanza yeye mwenyewe kama Roho Mtakatifu mwombeaji, anaanza kukuombea kwa Mungu kama Mungu anavyotaka, mpaka anamshawishi Mungu, anafikia mahali pale, okay, anakuachilia. Umenielewa? Kwa hiyo kwa njia hiyo maana yake kwamba nimekaa sana kwenye eneo la kuwahi au kuhudhuria ibada. Ni eneo moja la muhimu sana. Namshukuru sana baba mimi kwa jinsi ambavyo alivyonilea. Yaani miongoni mwa watu ambao nikisema kwamba nilikuwa napendwa hapa kwenye kanisa hili ni mimi na familia yangu. Baba huyu pamoja na uzee wake Amefunga na kuomba hata siku 3. Hakai nyumbani. Utamwona tu asubuhi saa 1 kasorobo yuko pale nyumbani. Anasema nimepita kuwasalimia, ni kwanza tu nimeona nije niwasalimie. Anakuja nyumbani kutusalimia. Anasoma neno moja pale, akishasoma anaomba, anarudi kanisani. Unaweza kukuta kwa siku anaweza kaja hata mara mbili mara tatu. Mpaka nikawa najiuliza kuna nini? Na kulikuwa na kundi moja la maombi. Tulikuwa watu kama 5 6 hivi. Mimi nimelelewa kwenye lile kundi. Alikuwa na Mzee Bazania, Mwalimu Stanley, Gilbert, marehemu Luke, Agustina, afu sijui na nani. Tulikuwa kama watano na mimi mwenyewe. Kwa hiyo sikuwa na muda wa kupoteza. Niko kazini, nikitoka kazini kama ni ibada niko kwenye ibada. Kama siko kwenye ibada niko nyumbani. Siko nyumbani niko kwenye huduma Maweni. Niko mitaani tunatafuta wagonjwa kule, tunawashuhudia, tunawaombea. Hayo ndio ilikuwa maisha yangu. Kwa hiyo hata ukisema kwamba kuongezeka kwenye huduma au kuinuliwa kwenye huduma, mpaka uingie kazini. Muda mwingi uwe kazini unatumika. Nani Bwana Yesu akamwambiaje? Nendeni mkawaambie wanafunzi wangu ninawatangulia wapi? Galilaya, huko ndiko watakakoniona.
Watu kakani.
Huko. Umenielewa? Kwa hiyo kama usipotumika ukawa unaomba kila siku, Mungu niinue huduma yangu, niinue, niinue nishini. Sawa, nakusikia, lakini chukua hatua. Tumika. Toka kwa uwezo wako huo mdogo mdogo. Kama alivyoambiwa Gideon. Alisema sisi ukoo wetu ni maskini, mimi ndio si mtoto mdogo, sina vitu vingine. Alijielewa hivyo. Lakini Mungu akamwambia nenda kwa uwezo wako huo huo. Leo hii nikizaa mtoto au nikioa hata kanisani sionekani. Niko na bidii kabla sijaoa, nilikuwa na bidii kweli kweli. Baraka. Nilikuwa na bidii kweli kweli hukosekani kanisani. Lakini ukishapata mchumba, ukishaoa tu basi. Uji kwenye mkesha? Uonekane ibadani hata ukija umechelewa. Ukiuliza nini? Nimeoa. Nina mtoto mchanga. Niseme tu kwamba ni neema. Siwezi nikawabeza watumishi wa Mungu mahali pengine popote walipo. Kwa kiwango kile walichopewa na Mungu ndicho wanachotoa. Lakini kwa kiwango kile ambacho mimi nimepewa na Baba hapa ni kile alichopewa na Mungu. Kwa hiyo ndio maana unaniona ninasimama, niko hivi kama nilivyo. Niseme tu kwamba ni neema.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jessica Spendi, naangalia CGM4 Online TV. CGM4 Online TV, sisi ni Injili, Injili ni sisi.